Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba amewaagiza askari polisi huko mkoani Mtwara kupambana bila kuchoka na uhalifu wowote unaojitokeza katika maeneo yao. Waziri Nchemba ametoa agizo hilo katika siku ya kwanza ya ziara yake huko mkoani Mtwara wakati wa mkutano wake na askari wa jeshi la polisi, jeshi la uhamiaji, jeshi la magereza pamoja na jeshi la zimamoto. Mwandishi wetu Martina Ngulumbi kutoka kusini mwa Tanzania mkoani Mtwara ameandaa ripoti yenye ufafanuzi zaidi.
Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba amewasili mkoani Mtwara, lengo likiwa ni mwendelezo wa ziara anazozifanya katika maeneo tofauti tofauti hapa nchini kwa ajili ya kujionea mazingira halisi ya kazi za askari na kupata mwendelezo wa mambo ambayo yanatakiwa kupewa kipaumbele kwa jeshi la polisi ili yaweze kupatiwa ufumbuzi wa haraka. Akizungumza na askari wa jeshi la polisi, jeshi la uhamiaji, jeshi la magereza na jeshi la zimamoto, Waziri Nchemba amesema jeshi la polisi mkoani humo linapaswa kupambana ili kutoiweka nchi rehani na janga la dawa za kulevya.
Uwepo wa ukanda mrefu wa bahari na changamoto zake. Rai yangu, endeleeni kupambana bila kukoma na uhalifu wote unaojitokeza kutokana na uwepo wa ukanda mrefu wa bahari. Moja ya jambo ambalo mmekuwa mkipambana nalo na kwa kiwango kikubwa mmelifanya, ambalo ni changamoto ya uwepo wa ukanda wa bahari, ni mambo ya madawa ya kulevya. Endeleeni kupambana nalo, wekeni doria. Na bahati nzuri kwenu huku mlishapokea boti mbili. Endeleeni kupambana kuhakikisha kwamba hatuweki rehani hatima ya taifa letu kwa masuala haya ya madawa ya kulevya.
Kwa upande wao, kamanda wa polisi mkoani Mtwara Henry Mwaibambe na kamanda wa jeshi la uhamiaji Rose Mhagama wamebainisha changamoto zinazowakabili.
Changamoto kuhusu rasilimali fedha. Tuna wilaya tano, magari tunayo mengi, tunashukuru Mungu, magari tunayo, lakini mafuta na vitu yake na viajilishi hatupati. Tunapata kichache sana kwa mengine hayo. Na kingine ni changamoto tunazo kwa wilaya mbili, Mheshimiwa Waziri, wilaya ya Tandahimba na wilaya ya Nanyumbu. Wilaya ya Tandahimba haina gereza. Sasa tunatoka Mahabusu kuwapeleka gereza la Newala kilomita 500. Kwa hiyo kila siku ni kilomita 90 za kusafiri. Ni kazi ngumu sana kwa hali tulionayo.
Viko vipenyo ambavyo sio rasmi. Kwa tathmini ya haraka haraka viko 24 mpaka napotoa taarifa hii. Katika vipenyo hivyo sasa huongezeka kadri inategemea na msimu, kwa maana kwamba tumepakana na bahari ya Hindi lakini na mto Ruvuma. Kwa hiyo kadri mto unavyokauka basi vipenyo vinaongezeka.
Pamoja na mambo mengine, waziri huyo wa mambo ya ndani ya nchi amesema anatambua changamoto zinazowakabili askari hao na kusema zitafanyiwa kazi ili kuboresha mazingira yao ya kufanyia kazi. Nikiripoti kutoka Mtwara, Martina Ngulumbi, TBC.